Yesu Kristo akaletewa mwanamke mzinzi, kitabu cha Yohana sura ya 8. Binti alifumaniwa kizini, wale Wayahudi wakamleta Yesu Kristo wakati Yesu anahubiri kwenye sinagogi, wakamwambia, Bwana, Torati ya Musa imeamrisha tukimshika mwanamke kizini tumpige kwa mawe na afe. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Yesu akazidi kuchora sana chini asiwatazame. Wanaume ananyanyua kinywa juu, anaambia, kati yenu ni nani ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke? Maandiko anasema wanakosa jambo la kumshtaki, wanaanza kuondoka moja baada ya mwingine mzee. Wanamwacha yule binti yuko peke yake pamoja na Yesu. Maandiko anasema Yesu anamgeukia binti, anamwambia binti, wako hapa staki zako. Binti anageuka, hajamwona mshtaki wake hata mmoja. Kisha Yesu ananyanyua kauli ambayo imenifanya nije Kariakoo na mitaa hii. Yesu anasema barizi, anasema binti, mimi sikuhukumu, bali umesamehewa dhambi zako. Hapo anamwambia neno hili, anamwambia usirudie tena kutenda dhambi. Hili ndio neno ambalo Yesu Kristo alilituma na ametutuma.